Wadau of JumyTV. Leo tuko na mgeni wetu tu hapa hivi ambaye naenda kumuuliza maswali machache moja mbili tatu, na acha tuanze. Habari ya mgeni? Mzuri sana. Mgeni wetu, nikikuuliza tu moja mbili machache, najua wewe umri umeenda na umeona mengi katika dunia hii. Haswa nilikuwa nataka nikuulize tu mambo mawili ambayo unaweza kuadvise vijana. Mambo ya kwanza ni kuhusu mapenzi. Hebu tueleze kuhusu mapenzi unavyoielewa, juu wewe umekaa kwa hii muda, umeona mengi na unaelewa mengi. Tafadhali karibu mzee. Kweli kabisa kijana, najua mapenzi ndio yanarun dunia. Bila mapenzi dunia haiwezi ranika. Na sijui hata Alikiba alijuaje ndio juu hiyo vitu ilikuwa ni ya kitambo, lakini akaanza kusema juzi juzi. Kijana, unajua mapenzi wanasema unayempenda usitarajie akupende vile unampenda, ama na ule ambaye hakupendi ndio wewe napende. Sijui kama mimi na make sense. Yani for example unaweza ona kijana ndio huyo hapa na msichana ndio huyo hapa. Sasa huyu kijana anapenda msichana, kumbe msichana hapendi, anapenda kwa dhati tu, na vile vice versa. Alafu pia unapata kwa upande ya ma Oh, samahani mzee, mbona tu mambo yamenyoroka? Hebu kunywa yogurt kidogo ndio uache kusita sita. Na yogurt ni tamu kweli, mambo yamenyoroka. Mbona tu mambo yamenyoroka? Ndio, karibu mzee. Nikielezea tu mzee, ama kama naweza kuuliza katika swala hili la mapenzi, umesema kuwa unaweza pata huyu anapenda huyu na huyu hampendi na wanaenda kwa pamoja. Unaweza elezea nini hapo hivyo, na pia unaweza advise youth nini upande wa mapenzi? Tafadhali karibu mzee. Asante kijana, kwanza makisha mimi light nilikuwa kwa kisa, hebu nione. Nilikuwa kwa kisa, hiyo ni mzuri sana. Kwanza nilikuwa nasema always vile mnaweza advise vijana ni always follow your heart. Ukiona moyo wako na sita sita, hutaki kupenda huyu, unataka kupenda huyu, no. Always follow your heart and everything will be good. As you know, in this world, you don't have to follow others' opinion, because others' opinion will mislead you, and misleading is not what you want in this country of ours. As you know, my brother, not my brother, my young man. Mzee, kumbe ulisoma. Hebu mwaga tu unyonyo kwa Kiswahili so that we can all understand bana. Yeah, mwaga tu unyonyo kwa Kiswahili mzee. Muhimu. We kijana, hapana dharau wazee. Si tumesoma tumekula kitabu vizuri. Vile tu nilikuwa nasema ku advise vijana, inatakikana you always follow your heart. Na usilazimishe, cause ukilazimisha hapo mbele itaharibika. And always inategemea na vile kijana atakuapproach. Akikuapproach kwa ile njia yenye unaona kweli huyu ako sambamba, unaona tu iko sambamba na unafuatilia. Ni asante sana mzee, asante sana mzee kwa kutuelezea mambo mazuri. Na ya mwisho tu nilikuwa nataka utuambie kuhusu siasa. Juu unaona kadri muda unavyozidi kuenda, najua nyinyi mmepiga kura kutoka tangu ya wakati enzi wa Kenyatta, Mau Mau nini, saizi tuko wakati wa Uhuru Kenyatta, ni William Ruto. So unaweza semaje kuhusu mambo na upigaji kura ama ni nini? Kijana hapo umelenga vizuri kitu ambayo nilikuwa nataka juu kuanzia sisi enzi zetu watu wamekuwa wakipiga kura kulingana na umsingi wa kijamii ama ukabila ama kifedha. Lakini mimi ningeomba kama hiyo kitu inaweza badilika, tutapata viongozi wazuri sana. Usije ukadanganywa na shilingi 50 hapa, unakimbia unakunywa uji siku hiyo tu na unateseka for the rest of 5 years. Unajua hiyo 5 years itakucost labda tu ungepata mambo mazuri, ungepata afya njema, hizi madawa kwa hospitali, barabara nzuri na mengine mengi ambayo unajua kila mtu ako na nini. Mi nasemanga kama ingekuwa inawezekana, wagombeaji wangekuwa ni kama kitabu, tukuwe tunachukua one by one, tunafungua tunasoma.
Tunasoma in advance vitu ambao watakuwa wanatufanyia. Like sasa ni impossible. Unaona hata someone anaweza kuwa anakuomba kura na akiwa na intention nzuri ama akiwa genuine. Lakini wewe juu ya unaona juu ya ana pesa ama unaona juu ya ukabila unasema usimpatie, unataka kupatia mtu wenyu. Naweza kuwaambia wapigaji kura mkuwe mnaangalia hivi vigezo ndio mambo iende sambamba. Usikuwe unaangalia tu ati ni nini nini nini, no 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 no. Alafu pia kwa love ningependa kuadvise vijana, you know, in this kila mtu as in woman na one, a lady and a boy said kila mtu aliumbua mtu wake. So what I mean is ukimwona mwenye unampenda, we jitume, jitume, si ati uliumbiwa ako direct ati ni wako, no. You have to jituma. Unastahili wewe ununue kibuyu ndio uingie pale dukani ama pale mtoni uchote maji. Na kuchota maji inamaanisha yani unajituma, unajituma. I mean, mjua si wazee tuna misemo, tunasemanga vitu tu ngwalanga, ngwalanga, ngwelenge. Mzee wewe una mambo, una mambo. Kumbe unajua ngwalanga, ngwalanga, ngwalanga. Okay, wadau, tumekuwa na mzee ambaye ameweza kutuelimisha tu kwa mazuri, kwa mapana na machache. Na tunamshukuru sana kwa time yake. Najua ni mzee anataka kwenda kulala. Acha alale mapema, kesho amka aangalie ng'ombe zake, achunge mbuzi zake, nguruwe zake, kuku zake na mambo itaenda tu sambamba. Na mzingatie ile ambaye amesema na mambo itaenda sambamba. Cheers, cheers and God bless you. Cheers, adios, mchacha.